Aliniambia wewe usikuwe na shida. Juu saa zingine nampimanga akili, naangalia vile akili yake iko. Saa zingine namwambia baba, unajua watu saa zingine wananiambianga ati hizi pesa zenye nakaa nao kwa nyumba siku nyingine hata mtaninyang'anya pesa. Ananiambia sisi sio watu wabaya, hatuwezi kunyang'anya pesa. Namwambia unasikia watu wamenipigia nyumbani wanasema pesa itapotea. Then nataka this round hao watu watawacha hii mambo ya kuharibu jina ya watu wa Saudi Arabia. Utabeba pesa yako kutoka hapo ukienda kwenyu na utanipigia simu ukishafika airport uniambie umefika na pesa yako na umepata pesa yako ama pesa imepotea. Sasa nyinyi pia mnaweza niambia juu kweli binadamu ni binadamu. Na watu pia unasikia wengine pia wanasema ati mara anabadilika. Sasa nilipigia baba yangu, nilikuwa nataka nijue hali ya baba yangu juu nimekawia sana kama sijaongea na yeye. Sasa nilifika na yeye huku Saudi, nikasema wacha nijaribu hii namba ya baba yangu kama inaweza ingia. Kujaribu namba ya baba yangu, baba yangu hayuko online. Sasa mimi napiga namba nikijua baba yangu ndiye ameshika na namba, kumbe bibi yake mdogo ndiye ameshika namba. Sasa bibi yake mdogo kusikia Angelina kwa Saudi Arabia ndio huyo. Hey, mtoto wangu usijaribu hao watu, usijaribu hata kidogo. Wacha nikufungulie account na jina ya baba yako akufungulia account huku, sasa wewe akuweke kama.
Hi guys, welcome back to the Ivano TV. And guys, today I have an amazing guest. She is at Saudi Arabia, at Haba. Na akona irritative kitu anataka kushare na nyinyi msaidie. Wacha ajisemee nisiseme. Aya, Angeline,
Yes.
hebu tuende.
Mi naitwa Angeline Awuor, natoka Kisumu. Kwa sasa niko Saudi Arabia, mahali inaitwa Al Baha. Nilipata kazi, kazi iko sawa, sijawezi sema ati kuna vile. Nilipata watu wazuri, lakini walinikaribisha vizuri, nikaanza kazi. Nilikuja na contract ya 27K, ya huku nimeandikwa 990 real. Sasa vile nilitoka Kenya sikufunguliwa account. Vile sikufunguliwa account, nikakuja Saudi Arabia bila account. Sasa mdozi wangu si ati anilipi, ananilipa. Ananilipa every month. Tena ni mtu mwenye hata kama siku yangu ya kulipwa imefika, hata kama ameingia kwa nyumba saa 8 ya usiku, atagonga mlango yangu aniamshe, niamke, anipatie pesa yangu. Sasa kitu yenye nashindwa, sina account. Sasa hii pesa nimeshajiuliza nitafanya nini juu niko tu na pesa kwa nyumba. Sijaweka popote juu alipia yeye alijaribu kuangalia vile anaweza niwekea pesa hata kwa simu hiyo line yangu ya Kenya. Alafu kuna vile pia tuliambiwa, nilitumiwa yani message kwa M-Pesa ati kuna vile walikuwa nataka watu wa register hizo M-Pesa za Kenya, kuna vile inaregistiwa tena, na mimi nilipata kama nimeshafika huku Saudi Arabia. Sasa hizo lines zilisemekana kama yako ijaregister hii wiki yenye tunaanza, hizo lines zinafungwa. Sasa hapo pia sina faida. Sasa mimi nilikuwa nauliza tu vile naweza fanya juu pesa niko nayo kwa nyumba, hakuna pahali nimeweka pesa. Though yeye mwenyewe aliniambia, Angeline, usikuwe na shida yoyote. Mimi ikifika wakati yenye unamaliza contract yako, nitakupeleka Western Union na uende na ID yako na nakupeleka na pesa zako zote, unaenda uweke kwa Western Union, alafu unapanda ndege unaenda kwenyu. Ukifika Kenya utaenda kwa bank utoe. Sasa hata kama unaenda kufungua account na Kenya ni sawa, juu mimi nimejaribu njia yote nimeshindwa, na kile naangalia sio mtu mbaya, juu hata kuna time mtoto wangu alikuwa mgonjwa, alisumbukana sana kama alikuwa anataka kunitumia pesa nyumbani, na hiyo time hatukukuwa tumeshajua hata hii mambo na Western Union. Huyu mzee alisumbukana mpaka anaamka saa 12 anakuja kwa room yangu ananiuliza, sasa Angel, tufanye aje? Juu mimi sijui vile tutafanya, mimi nimejaribu kutuma pesa na M-Pesa imekataa, sasa tutafanya nini? Ilibidi apigie agent mwenye alinileta, agent mwenye sasa tulikuwa nayo hapa Saudi, mwenye alinichukua hapa Saudi, amwambie vile anaweza nisaidia juu mtoto ni mgonjwa nyumbani na ajui atatuma pesa aje. Ndio huyo agent akatuambia tuende kwa bank tutaambiwa vile tunaweza fanya. Kweli alinitoa tu asubuhi akanipeleka kwa bank, tukaambiwa tunaweza weka pesa na Western Union. Akaweka na akapatiwa hiyo kodi ya Western Union. Sasa saa hii anytime nikitaka kutuma pesa nyumbani Yeye unitumia tu na simu yake, anaweka pesa, ananiita, tunakaa chini, ananiambia, si ndio unataka nitume pesa kama hii? Namwambia eh, ndio hii pesa nimeweka, ndio hii pesa yenye natuma, ndio hii pesa yenye imebaki. So kitu yenye nilifanya, sijui kama nilifanya kitu kibaya, sielewi. Juu mimi pia nilifikiria nikasema pesa siwezi kaa nayo mimi mwenyewe, juu nikikaa nayo mimi mwenyewe ni rahisi kwao kunifanyia chochote ama kutuma hata mtoto akuja atoe pesa kwa bag, juu every time mimi niko busy. Sasa nilichukua bibi yake nikampatia pesa, nilimwambia tunakaanga kwa meza saa ile ananilipa, ako na kitabu yenye tunaandikiana, nina sign, naweka ako hadi na rubber stamp, naweka mkono nafinyilia pale. Yeye pia, mimi mwenyewe pia niko na kitabu naandika, yeye mwenyewe ana sign hiyo kitabu yangu, anafinya mkono. Bibi yake pia ako na kitabu anaandika pesa yenye nimetumia na pesa yenye nimebaki nimempea, anaandika pesa zangu ndio hii. Sasa every month tukikaa chini, ule mama anakujanga na zile pesa zote, anakaa nayo chini, ananiuliza, "Kuna pesa yenye unataka? Kama unataka pesa uniambie, kama mmepata account yenye mnaenda kuweka pesa uniambie nikupee." Namwambia "Ah, bado hatujapata account." Tunamuongeza zile zingine, anaenda na hiyo pesa hivyo. Sasa hivyo ndio tumeishi hapa na hiyo pesa. Sasa sielewi, lakini siwezi sema kitu kibaya pia watu ni wabaya, au watu ni wazuri. Ukweli ukweli wa Mungu, hao watu ni wazuri. Hata sasa hivi unaona napumzika tu na soda, ni watu wazuri, ni watu wazuri. Mimi hakuna siku naweza sema nimelala njaa. Ukipata mtu kweli anaweza kusimamia, anakununulia mafuta, anakununulia manguo, anakupatia chakula, amekupatia pali pa kulala pali pazuri, amekushughulikia mpaka hata huwezi kuwa ati uko unaboeka. TV ndio hiyo ameniwekea kubwa, hata saa zingine hata mimi siwezi nunua kwangu. Hapo naye nashukuru ni mtu mzuri. Hata saa zingine tunaweza kaa chini, unaweza tupata tumekaa chini tunapiga story. Ni vile sasa bibi yake asikii kizungu vizuri, lakini ni mtu mwenye yani ukimwangalia anatamani kujua ile kitu yenye mnasema. Sasa saa zingine tumekaa chini, unaona anaangalia, anacheka tu, lakini sasa mi nimeanza kujua Kiarabu juu sababu gani? Yeye ananiongelesha hivyo. Sasa mimi na follow tu vitu zenye ananiambia, lakini mzee wake naye anajua kizungu vizuri, tunaelewana. Sasa mzee wake aliniambia, we usikuwe na shida, juu saa zingine nampimanga akili, naangalia vile akili yake iko. Saa zingine namwambia baba, unajua watu saa zingine wananiambianga ati hizi pesa zenye nakaa nao kwa nyumba siku ingine hata mtaninyang'anya pesa. Ananiambia sisi sio watu wabaya, hatuwezi kunyang'anya pesa. Namwambia unasikia watu wamenipigia nyumbani wanasema pesa itapotea. Tena nataka this round hao watu watawacha hii mambo ya kuharibu jina ya watu wa Saudi Arabia. Utabeba pesa yako kutoka hapo ukienda kwenyu, na utanipigia simu ukishafika airport, uniambie umefika na pesa yako na umepata pesa yako ama pesa imepotea. Sasa nyinyi pia mnaweza niambia juu kweli binadamu ni binadamu, na watu pia unasikia wengine pia wanasema ati mara anabadilika. Sasa nilipigia baba yangu, nilikuwa nataka nijue hali ya baba yangu juu nimekawia sana kama sijaongea na yeye. Sasa nilifika na yeye huku Saudi, nikasema wacha nijaribu hii namba ya baba yangu kama inaweza ingia. Kujaribu namba ya baba yangu, baba yangu hayuko online. Sasa mi napiga namba nikijua baba yangu ndiye ameshika na namba, kumbe bibi yake mdogo ndiye ameshika namba. Sasa bibi yake mdogo kusikia Angelina ako Saudi Arabia, ndio huyo. Hey, mtoto wangu usijaribu au watu usijaribu hata kidogo, wacha nikufungulia account na jina ya baba yako akufungulia account huku, sasa wewe akuweke kama next kin. Sasa baba yangu afungue account na jina yake na niweke mimi nikuwe next kin of baba yangu. Sasa pesa nitakuwa natuma inaingia kwa account ya baba yangu. In case baba yangu akikufa, ndio sasa naweza chukua ile pesa, lakini kama baba yangu bado yuko hai, lazima mi niende kwa baba yangu niende nitolee pesa. Nikasema huyu mama hii kitu yenye ananiambia mbona sielewi. Sasa nikimwambia so weke baba yangu pia niongeleshe tu hapa kwa voice call juu mtu ukimwekea tu simu si anaweza ongea tu kwa voice call. Hajawahi nipatia huyo mbaba. Vile siku yenye niliweka tu huyu mbaba nilimwambia nataka kuongea na baba yangu, akaniwekea 50 rial kwa nini kwa simu na 50 rial unajua hata hatuwezi ongea mara mingi, na hata yeye aliniambia Angeline, utaribu pesa hapa Saudi Arabia, wacha nikuambie, wacha nikufungulie tu hii simu yako vile unaona nimekufungulia itakusaidia, lakini ati nikuwekee credit kwa simu, sauri yako. Ukipenda kuweka credit, mimi nitakuwekea hata pesa yako yote credit. Wewe kazi yako ni kuongea ongea. Sasa aliniambia kama mtu anataka kuongea na wewe akuongeleshe kwa voice call ama kuongeleshe tu WhatsApp, lakini mambo na kuweka credit, Angeline, usijaribu juu utaribu pesa. Sasa hapo niliona kama Ananiambia kitu ya ukweli. Sasa nikasema huyu mtu hata kama mimi nafikiria na yeye vibaya, huyu mtu ananiambia vitu zenye zinaingia. Hata siku yenye ya kwanza broker yangu akinipigia simu, broker yangu alikuwa pia alikuwa na hiyo lengo, alikuwa ananiambia nitume pesa Kenya. Sasa yeye ndio achukue pesa anirivasie kwa line yangu ya Kenya. Mdozi wangu alikataa, akaniambia we hata uoni mtu anataka kukukon. Kama we uko Saudi Arabia na nakwambia umtumie pesa, pesa inaenda Kenya aje ndio irudi Saudi Arabia? Na kama alikuwa anataka kukusaidia, mbona hakukufungulia tu account kama bado uko pale? Nikamwambia sasa, anasema nimtumie pesa ni, akaniambia wachana, uko na haraka na pesa, unataka kwenda wapi? Aliniuliza uko na haraka na pesa, unataka kwenda wapi? Mimi sina shida na pesa yako, hata pesa yako iwezi nilisha kwa hii nyumba, hata iwezi lipa nyumba yangu. Wacha nikwambie Angeline, mimi nilikuchukua na roho yangu yote na shida yenye ulilia, ndio maana nilikuchukua ukuwe mtu wangu. Mimi ya hii nyumba, hata kama umependa kufanya kazi hata miaka ngapi, mimi sina shida na wewe. Mi nataka siku moja utasema nilikuwa nafanya kazi pale fulani na hii ndio kitu yenye nilitengeneza. Weka mpole na pesa, hata kama hutaki nikufungulia account na huku juu yeye alikuwa anataka nifungulie account na huku, na huyu broker yangu ndiye aliniambia ati nisijaribu kuitika nifungulie account na huku, ati haitanisaidia. Yeye alikuwa mpaka alienda akanichukulia ID ya huku. Mi sahii niko hadi na ID ya huku. Alienda akafollow mpaka akanitolea ID. Sasa alikuwa anataka nifungulie account na huku, juu aliniambia hata akinifungulia account na huku bado inaweza nisaidia hata nikienda Kenya juu nitakuwa na ID ya huku. Sasa hapo broker kaniambia usijaribu juu hakuna vile unaweza funguliwa account na huko na unaenda nayo Kenya, haiwezi kusaidia. Sasa unajua nilinyamazia tu, hata sijaongelelea hiyo mambo na account tena. Sasa hapa tu kwa account ndio shida yangu. Hakuna shida yoyote, mi naona mi niko sawa, maisha iko sawa. Mi nimeishi kama mwenye ameishi kwake, juu kazi nafanya tu kama mwenye nafanya kwake. Penye nimetokea ndio mi hukaa. Akinipata nimekaa unajua sasa vile nilianza kazi huku nikafanya kazi akafurahi, sasa nikapatiwa jina. Mi naitwa Nur. Mi naitwa Nur. Sasa akinipatanga saa zingine, Nur, umechoka sana. Hapana, sijachoka sana. Unafikiria nini? Unafikiria nyumbani, unafikiria watoto? Naambia nikupatie simu. Hata kama bado sijanunuliwa hii simu. Aki nashukuru hao watu juu hata kama time hawakukuwa ni washaninunulia hii simu, nafikiria hiyo time walikuwa wananiwekea tu credit. Na nitaongea mpaka mimi mwenyewe niridhike, mpaka wananiuliza umeridhika, umeongea ukatosheka? Naambia ndio, nimetosheka. Narudisha simu tena, kesho nachukua ya bibi naongea. Yes madam, yes yes, naitwa.
Kwa hivyo guys, mmesikia from Angelina anataka usaidizi. Angelina, mimi nilijaribu kumwambia lakini nikaona ni vizuri tuongelelee hii kitu hapa ndio in case of anything iki happen kwake asiwahi sema ati ni the Ivano TV alisema akasema, hapana. So mimi nimeona wacha tuilete hapa. Angelina ana mzazi, ana mamake alimuacha, alikufanga. Angelina ako na watoto wanne. Mme wake walikutananga na mme wake, lakini ako na watoto wanne. Alafu babake mzazi akaoa bibi mwingine. Sasa vile babake mzazi alioa bibi mwingine, sasa huyo bibi ndio anamuinsist afungue account kule. Ah, Angelina, wacha nikuulize kidogo.
Niulize juu nataka kukata kuku, tunataka kupika.
Haya, bye, enda ukatekate, haina shida.
Time. Eh?
Haya, bye, enda ukatekate.
Nataka kuanza kupika, madam anataka kuanza kupika. Sasa nataka kumtengenezea chakula juu unajua nilikwambia ya kwanza yeye nini hawezi simama sana, hawezi simama sana juu ako na shida ya mguu, mguu zake ni uchungu.
Eh,
Sasa inabidi mimi nifanye fanye, ama kesho tutaendelea.
sawa. Bye, tuonane kesho.
Haya, poa,
Haya, bye, nimeshukuru.
asante.
Kwa hivyo guys, ana mama. Sasa huyo mama mwenye aliolewa na babake ndio anamwambia atafunguliwa bank Kenya na babake, na babake akifungua ati account sasa atamweka next of kin. Alafu ya hivyo. So Angelina ameniambia atrust huyu mama vizuri. Juu huyu mama atakuja Amchukulie pesa yake yote juu yeye sio mzazi, sio yani mzazi wake ule alimzaa. Haya, Angelina ananiambia tena hawa Waarabu wake ni wazuri na at the same time ni wabad, yani anawashuku according to what he has been hearing on social media. So nyinyi msaidieni, leave a comment at the comment section, tumwambie vile atafanya, sawa?